Na leo hii ni michezo ya pili kwa timu za Yanga na JKT Tanzania. Young Africans baada ya sare katika mchezo wa kwanza dhidi ya watani wa jadi Simba, wanawakabili JKT Tanzania, vinara wa kundi A katika michuano hii. Itafuzu kwa hatua ya nusu fainali kutokea katika kundi A. Hao ni JKT Tanzania. Lakini kwa Young Africans wao ni kufufua matumaini ya kucheza nusu fainali. Bakenga Abdallah akiwa ni msaidizi wa Haruna Hussein na Edward Raphael. Mwalimu kikosi cha Young Africans kina badiliko moja tu katika kikosi ambacho kilianza dhidi ya Simba, na si badiliko lingine isipokuwa ni kuanza kwa Yohana Ndushi ambaye anachukua nafasi ya Abi Mikimba aliyeanza katika mchezo wa kwanza dhidi ya Simba. Badiliko moja pia katika kikosi cha JKT Tanzania, na badiliko lenyewe ni la kwenda bench kwa Salum Nyembwa na nafasi yake kuchukuliwa na Said Kibaba. Ndushi badala ya Abi Mikimba kunaweza kuwasaidia kufanya kile ambacho hawajakifanya. Na leo hii kocha Haruna Adolf anatafuta nafasi ya nusu fainali, na Said Maulid SMG naye pia ana kazi ya kufufua matumaini. Mlinda mlango, karibu sana. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio zinaanza katika uwanja wa Azam Complex Chamazj. Said Al Mashoto, mpira unakwenda nje. Cheza mpira moja mrefu, anacheza mlinda mlango, anatoa nje na kona ile. Na mapema tu anaanza kuthibitisha maneno yale kwamba kwa nini anaaminika katika lango la Young Africans. Cheza mkono wake wa kulia, anakaa imara tena. Oto anamgaragaza mtu Said Mashoto, jaza cross ndani huko, inachezwa paraza mlinda mlango ule na kuondosha Mohamed Bomoa. Mfaume anapoteza. Omar Chibada, mpira unakwenda nje. Kwani alimgaragaza mtu vizuri sana huku Said Ali Mashoto, na alibaki anagagaa chini tu Vincent Bundala. Cross ambayo ilijaa na ikamiminika, ila mlinda mlango mikono yake ikawa ni nguzo imara kwa JKT Tanzania, ikiwa anamuita mmoja ya wachezaji wake kuja kumpa maelekezo nini afanye au kumkumbusha. Haya, hey, foul.
Aliona ni aheri ya lawama kuliko fedhea. Alikuwa anakwenda na akakombwa mithili ya ugali na mlenda, lakini akaona heri mpira uende, lakini wewe utasalia, na ndicho ambacho kimetokea. Gabao.
Chezo foul ndani, anacheza tena mlinda mlango. Bado mpira unazagaa zagaa. Wanajisalimisha Young Africans kwa kuondosha mpira ule, mikono zote pengine ambazo wamecheza JKT. Inarejeshwa tena ndani kwa hatari. Anaicheza Mohamed Msenda. Shusha chini mpira vizuri sana ule Vincent. Anageuka anajaribu kuingia. Hamdan! Pasi na shaka yoyote, mlango bora katika michuano hii ya vijana chini ya umri wa miaka 20, na pengine huenda akawa ni miongoni mwa wali. Omar Chibada anatembea mno, ni tafsiri halisi ya kiungo mshambuliaji. Wekwa cross ndani huko, anakamata mlinda mlango Mohamed Bomoa.
Ni jaribio zuri lingine ambalo linafanywa kielekea hivyo theluthi moja ya mchezo.
Jaribu kuingia kwa kasi Shaban Komba. Cheza pasi moja nzuri sana, nafasi kwa JKT Tanzania. Bado ajaribu kuingia tena. Oh, cheza mlinda mlango, fantastic save. Imekuwa kufuli, komeo na kila kitu ambacho nakijua kwamba kinatumika kwenye ulinzi. Fantastic shot and fantastic save.
Amekwenda kufanya save moja ya maana kweli kweli kwa Yanga hawajapata kitu. Kocha huyo Said Maulid SMG akionekana kushika tama na kujiuliza kunani kile ambacho kinapelekea timu yake ikishambuliwa. Mashuti manne ambayo mpaka sasa kama alivyokuwa amepangwa.
Tafsiri nyingine na nyepesi ya shots on target 4 za JKT Tanzania ni saves 4 za mlinda mlango Geoffrey Magaigwa. Hakika amekuwa bora si tu katika mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania, lakini alifanya pia kazi nzuri sana dhidi ya Simba katika mchezo wa kwanza. Alifanya kazi nzuri pia mshambuliaji Said Kibaba ambaye aliingia kutokea bench katika mchezo uliopita na kufunga bao pekee na la ushindi. Inawekwa kona ndani huku sasa, Anajitwika kichwa na anakuondosha mpira, lakini bado hajaondoka sawa sawa. Bado Bunde analia msibani, lakini anaondosha tena Young Africans. Pasi Kiverege. Pigwa pasi ya nyuma. Akataliwa. Kana
ambalo amelifanya.
Chibara. Haya, nafasi. Jaza cross ndani huko, anakuwa mfupi mshambuliaji. Bado anashambulia tena. Bruno Ngonyani nje.
Awamu hii inakuwa ni shuti la kwanza kabisa ambalo linakwenda nje ya lango, kwa hayo hayajalenga lango, anaongeza idadi. Mpira ambao ameupiga unaweza kusema ni mpira wa fyongo ule, tofauti kabisa na malengo yake
Young Africans anafinywa mtu. Yunus anakwenda nje mpira ya kupenyeza nafasi kwa JKT Tanzania, inawekwa tena pembeni huku. Kaverege anacheza mlinda mlango tena. Inabidi kutafuta namna ya kumfunga mlinda mlango Geoffrey Magaigwa.
ambayo yamekuwa yakienda langoni kwake mara kwa mara.
Cheza mpira mbele huko. Mchezo kwa kichwa akiwa unaishia katika mikono ya mlinda mlango Hamed Bomoa. Anapambana vizuri sana Said Kibaba. Foul. Bana, kadi ya njano ya pili inakwenda kuoneshwa na yote ni kwa mlinzi wa
Ishi kabisa, pengine anaweza akaenda kumsalimu mlinda mlango, akaona isiwe tabu, anamweka chini, anakuwa ni madhambi kupunguza pengine jaribio ambalo lilikuwa linakwenda
Said. Bado mikono miwili ya mlinda mlango Geoffrey Magaigwa ni
Wanafanikiwa kuvusha ukuta, lakini mpira kujaa kwenye
Mail. Bara tena anajitengenezea nafasi. Chibada. Goal kick Geoffrey Magaigwa, lakini tayari kipenga kinapulizwa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu tena katika kipindi cha pili, mchezo wa ligi ya vijana chini ya miaka 20, uwanja wa Azam Complex, JKT Tanzania. Muntala unakula nguzo, huu hajaucheza mlinda mlango Geoffrey Magaigwa. Vincent Bundala ni mmoja ya wachezaji ambao miguu ya kushoto imejaliwa ufundi na ufanisi wa hali ya juu. Angalia mpira huu ambao umekwenda kula mtamba panya. Au sasa Young Africans, Abdul Karim Yunus anamgaragaza mtu chini. Abdul Karim Yunus anaumenya mlinzi yule, lakini bado anakaa nao Young Africans. Anaukosea Ramadhani Mjenjiki na wanautoa nje JKT Tanzania. Karim Mfaume ondosha Frederick Mwankaya, ni hatari katika lango la JKT Tanzania. Sasa nafasi ile watafanya nini? Amejikanganya mwenyewe na mwamuzi pia anaanguka.
si na mashambulizi ya hapa na hapa yakifanywa
Tenga pasi moja nzuri sana huku Mfaume weka cross ndani huko. Nafasi nyingine anacheza fantastic, lakini unakwenda nje. Alijaribu kwa ufanisi
ke ukajaa moja kwa moja, lakini vipimo vyake tu kidogo vilikwenda rijojo, lakini majalo mazuri
mpira ule. Nafasi tena kwao, piga shuti la babatiza mlinzi Mali James Gubes, lakini anakaa imara na kuondosha mpira ule.
namna ambavyo alikwenda kuwachachawiza wapigaji na mpira ule ukaenda kwa mlinda mlango.
Boniface Kiverege anajivuruga mwenyewe na mmiliki wa mpira unahama kwake, akiondosha nahodha na mlinzi anaingia ndani na anacheza foul. Amecheza ndivyo sivyo.
Yuko chini ya kigagaa akiugulia maumivu baada
Karimu Mfaume anabadili uelekeo. Shaban Komba anaingia kwa kasi. Johnson Lentia atapiga mpira mmoja mzuri sana unakwenda nje.
michuano hii ni ya vijana, namna ambavyo wamekuwa aggressive kweli kweli, lakini pia wasumbufu na wanyumbulifu. Unakuta mchezaji anadondoka muda huo huo ananyanyuka. Kwa amefanya jambo bora kabisa. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Yanga.
Abi Mikimba ambaye alianza kwenye mchezo uliopita anakwenda bench, lakini safari hii anachukua nafasi ya Ramadhan Mjanjiki. Mabadiliko ya kwanza akifanya Omar Chibada, goal kick
Pasi na kuwa na uhakika kwamba utakwenda langoni ama anautoa nje tu moja kwa moja.
kwa mpira ndani, Vincent Bundala anakamata mlinda mlango, poteza Frederick Mwangaya. Said Kibaba jaribu kupiga Sarhan, goal kick wa michuano hii hatua ya nane bora. Madhambi amechezewa James Gubes, ni free kick faida kwa
Mpenda miguu yake, miongoni mwa wachezaji watulivu na amekuwa na ufundi kweli kweli kwenye miguu yake. Alichokifanya ni kuwatamanisha walinzi wa Yanga na wakatamani.
mpira moja na Chibada na kuna kwenda nje. Frederick Mwangaya, Omar Chibada anaingia kwa kasi, Said Mashoto jaza cross ndani huko, nafasi kwa Young Africans. Ni Young Africans wanaopata bao la kuongoza kupitia Yohana Dushi. Walinzi wa JKT Tanzania watajiuliza maswali mengi sana ambayo majibu yake wanaweza wasiyapate usiku wa leo.
Ni bao tamu kweli kweli ambalo linafungwa hapa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazj, Dar es Salaam. Lakini kazi kubwa utamsifu Saidi Mashoto, alifanya pressing moja ya maana kweli kweli, akamtikisa mlinzi wa kuume ule, kisha akanyunyiza majalo mazuri kweli kweli, kinapigwa kichwa mdundiko kile, kinakwenda kudunda, kinamshinda mlinda mlango na mpira unajaa moja kwa moja kwenye kimia. Hili ni bao la kwanza kabisa kufungwa na Yanga kwenye hatua ya nane bora, lakini utamsifu Saidi Mashoto aliyepiga cross ndizi ile ama majalo mujarrab kweli kweli kwa kudundisha,
Kanuni.
na ndio maana tukasema
Nafasi ile kwa Young Africans, mpira kambani. Unachokiona kiamini ndicho kinachotokea. Abi Mikimba super sub anawaongoza Young Africans kupata bao la pili. Ameingia kuchukua nafasi ya Ramadhani Mjanjiki, anamshangaza kama siku mduaza mlinda mlango Mohamed Bomoa. Watu wamebomoa. Abi Mikimba na bao la pili kwa Young Africans. JKT Tanzania wanakuwa timu ya pili kuruhusu mabao mawili katika mchezo wa hatua ya nane bora ya ligi ya vijana chini ya miaka 20. 2-0.
ni bao zuri ambalo linawaduaza wengi kweli kweli. Mlinda mlango haamini kile ambacho kinatokea, lakini pia hizi ndio nyakati ambazo unaweza usiamini kile ambacho kinatokea, lakini ukasadiki kile ambacho unakiona. Namna ambavyo alikuwa amejitenga akaenda akaucheza ule mpira na kichwa, mlinda mlango tayari alikuwa amesogea hatua mbili mbele, akajitahidi kucheza ule mpira walau kupaka mafuta, lakini ndio hivyo tena, mpira ulichagua kuzama kwenye kamba. Wanaandika bao la pili, Yanga 2 JKT Tanzania 0.
Ali Mohamed Said, nahodha na mlinzi wa kati wa Young Africans, ameshikilia moyo akionyesha kwamba amepata maumivu na kadhia ile ambayo alikwenda kukumbana nayo sambamba na Boniface Kiverege.
Bila shaka inaonekana kuna dhahma ambayo imemkuta na watoa huduma wa kwanza wamefika kwa ajili ya kumsaidia. Lakini tukirejea katika
Ni kiganja cha mkono na si moyo, ila kiganja chake cha mkono aliyekiegemeza katika sehemu ambayo moyo upo.
sawa sawa, ukitazama mchezo namna ambavyo ulikuwa, Yanga walionekana kama vile wanawasoma zaidi JKT Tanzania, lakini walichokifanya ni kutumia nafasi.
Ya pasi ya kutambaliza inaachwa kwa kisigino, cheza cross na Frederick Magaya, nafasi tena kwa Yanga.
Offside.
Jaribio lingine zuri ambalo linafanyika hapa, vijana wa Yanga,
Kwa kona moja ndani huko. Toka nje ni kona nyingine, ni kona ya tatu mfululizo wakipata kwa mpira ndani huko. Wanakataa Yanga. Anaekewa James Gubes. Swala la mbio huna shaka naye. Tambaliza pasi. Anajichanganya miguu Abdul Karim Yunus.
athari za maafa kwa maana ya wako nyuma mabao mawili kwa buyu mpaka sasa.
Tanzania toka mchezo
Salum Nyemba ambaye alianza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mwadui anaingia kuchukua nafasi ya Vincent Bundala.
Vincent Bundala anaingia mchezaji jezi nambari 7 Salum Nyembo.
Mabadiliko ambayo anayafanya mpaka sasa. Foul anacheza ndivyo sivyo Said Ali Meshoto. Kwa Bruno. Cross ndani huko anakataa Yanga. Ni offside. Ana dakika 3 na sekunde kukamilika dakika 90. Cross ndani huko anakataa Yanga. Ni offside. Ana dakika 3 na sekunde kukamilika dakika 90. Mfaume mpira wake linakwenda nje. Karim Mfaume na cross ya ndani. Bado nafasi, pigwa shuti, anakamata mlinda mlango. Mikono ya mlinda akaja uwanjani. Inakamata kama siku nasa. Angalia namna ambavyo ulikamatwa mpira ule.
Hakika ni mlinda mlango mzuri kweli kweli, na Waswahili wameishia kusema kwenye leo, licha ya wafungaji kufunga mabao mawili
Anapambana sana. Anaishia kucheza foul.
Dakika 2 za nyongeza kukamilisha dakika 45 za kipindi cha pili.
Mshambuliaji Saidi Kibaba, mambo ni magumu kweli kweli baada ya kufunga bao pekee ambalo lilipa ushindi JKT katika mchezo uliopita dhidi ya Mwadui.
Mpaka sasa Young African Sports kati ya Young African Sports Club
Mashabiki wa soka wakiwa wametulia jukwani, wameshuhudia mabao mawili tayari za umiliki wa mpira.
na JKT Tanzania.
Dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Azam Complex Chamazj, Dar es Salaam, na Young Africans wanapata ushindi wa kwanza katika hatua ya 8 bora.
Zimekamilika dakika 90.
kwa Yanga. Yanga 2 JKT Tanzania 0.
Mashuti yalolenga lango matatu kwa Yanga, mashuti 7 kwa JKT Tanzania, lakini hakuna goli.
Vikosi vinavyoanza katika mchezo leo tukianza na timu wenyeji Simba Sports Club.
Yalokwenda nje ni 10 kwa 9, kona ikiwa ni kona 9 bila kona kwa Young Africans. Hii kumbe inawezekana timu kushinda bila kupata kona. Madhambi mara 23 kwa 15, offside mara 1 kwa 4, hakuna kadi nyekundu na kadi ya njano ni 2 kwa 0, na umiliki wa mpira ukiwa ni asilimia 57 kwa asilimia 50, 47 kwa 53, wakati JKT Tanzania wakizama mabao 2 kwa 0.
Mlinda mlango jezi nambari 31 Ahmad Feruzi, jezi nambari 43 Athman Mtaliwa, jezi nambari 48 Rahim Shomari, jezi nambari 35 Godfrey Sambo, jezi nambari 38 Henry Hussein, jezi nambari 34 Saad Mwanza, jezi nambari 51 Godfrey George, jezi nambari 47 Hassan.
Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Hassan Ahmed.